Beauty, habari na hujambo. Karibu tena katika YouTube channel yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wanifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia nilikuahidi vitu vingi sana kupitia YouTube channel hii ukizingatia swala zima la urembo. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please nakuomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Na nikukumbushe tuendelee kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia WhatsApp 0657292650 ni namba ambayo unaweza ukanipata mimi. Lakini pia Facebook Farida Othman. Lakini kupitia channel hii tayari tumeshajifunza vitu vingi kuhusiana na swala zima la urembo. Na leo nimekuja kwako kwa ajili ya kukufundisha style moja. I think it's very amazing. Kama unavyoona muonekano wangu, kichwani nimebana nywele zangu ni natural, hazina dawa, lakini nimetengeneza kibanio cha kidoti and then nikabana just like this kama kibanio hicho ambacho unakiona. Lakini tayari tumeshatengeneza vibanio vingi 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 vingi, na leo tutakwenda kujifundisha kibanio cha kidoti. Nikukumbushe tu, kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please make sure una subscribe YouTube channel hii. Vile vile usisahau ku like na kushare na kucomment. So twende moja kwa moja katika swala zima la vifaa. Je, ni vifaa gani natumia? Stay tuned guys. Kitu cha kwanza nitatumia rasta, ni primer afro. Nitatumia bunda moja, lakini pia nitakuwa na kidoti like this one. Mbali na kidoti nitakuwa na by the way nimefaragua, kwa hiyo nitakuwa na kopo kama hili, ni kopo la Movit, lakini nimelikata upande wa nyuma na upande wa mbele kama hivi unavyoona. Alafu nitakuwa na chanuo kama kawaida, nitatumia chanuo hili au that one, au nitatumia chanuo hili hapa. Lakini pia nitakuwa na mkasi. Mbali na hivyo tutatumia chupio kwa ajili ya kubania banio letu, alafu tutakuwa na kofia kama hii. Then tutaenda kumalizia na gel pamoja na chanuo lingine dogo kabisa. Nikusisitize tu, angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu najua wapo watu wengi sana ambao walitamani kutumia fursa hii. Katika swala zima la vibanio. Inaweza kuwa ni ajira, unaweza ukatengeneza ukauza hivyo. Lakini pia kama umejifunza na umeelewa kupitia YouTube channel hii, na kuomba make sure una comment. Lakini pia kama una swali, namba nitakuwekea katika screen hapo, unaweza ukapiga simu ukauliza swali lako moja kwa moja na tutakujibu ili tupate kushare ile talanta ambayo tulionayo. Nimeamua kushare nanyi. So nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman. So twende moja kwa moja katika kutengeneza kibanio chetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitaanza kwa kukata rasta zangu, kuzifungua, I mean that. Lakini nikukumbushe tu kwa wale ambao mna kipaji au litamani kudili na swala hili la urembo, please make sure unaendelea kufuatilia YouTube channel hii. Nikwambie ni channel ambayo itakuwa na manufaa kwako. Kwa hiyo nitaanza kwa kufungua rasta zangu. Kama unavyoona ni bunda moja limefungwa tu katika rubber band kama hivyo, kidoti. Then nitachukua na kidoti changu nitafungua. Na wakati unatengeneza kibanio hichi, please zingatia swala zima la vifaa. Vifaa ndio kitu ambacho ni cha muhimu kwako. Tutakuwa na kidoti like this one. Na kidoti changu ni kikubwa kwa sababu kibanio ambacho nimetengeneza kibanio kikubwa. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba kama kibanio utatengeneza kidogo, make sure unatumia kidoti kidogo. Lakini kama kibanio ni kikubwa, make sure unatumia kibanio kikubwa. Lakini nitachukua na kopo langu, nitafanya kile kidoti nitakivalishia katika kopo like this one. Kama unavyoona hivi. Uzi na sindano. Kwa kitu ambacho nitafanya, kwa nikishavalishia hivi, nitachukua Rasta yangu ambayo ni hii hapa. Rasta nitaingiza katikati ya lile kopo like this one, na rasta ambayo nitatumia ni black. Kwa hiyo nikishaingiza rasta yangu kama hivi ambavyo unaona hapa, nitaingiza nusu. Kwa hiyo nitakachofanya nitashona. Nitachukua kidoti changu nitashona, nitashonea huko. Nitashonea na nitatumia tu sindano ya kawaida. Kwa hiyo nitakuwa nachukua rasta na shona na shona ili nipate kujishika nywele yangu isije ikadondoka. Lakini nikukumbushe hii, mbali na urembo, nikusisitize tu YouTube channel yangu ni The Creativity Channel, channel ambayo you have something you need, just share with me, then I'm going to show you how to do something. So wakati naendelea kushona taratibu, lakini kama unataka kibanio kiwe ni kikubwa zaidi hapa, by the way, unaweza ukaongeza rasta ikawa kubwa, ikawa kikubwa kadri unavyohitaji. Na kwa wale ambao mnahitaji kutengeneza kibanio kama hichi, please hakikisha unafuata process zile ambazo nazitumia mimi ili upate ufanisi zaidi. Kwa hiyo nitashona rasta zangu mpaka nitakapoona zimeshika vizuri. Lakini bado nazidi kukusisitiza tu usiondoke bila kusubscribe YouTube channel yangu. Make sure una like na kushare na kucomment. Lakini kama unahitaji kitu, unahitaji kushare nami, kipo unachohitaji kujifunza, please make sure una comment ili tupate kufaidika wengi zaidi. Kukumbushe tu ile talanta nilokuwa nayo, basi na mimi nimeamua kushare nanyi something like this. Kwa hiyo baada ya kushona nitachukua uzi. Kwa hiyo nitakata hapa. Kwanza nitaachana nywele zangu hizi ili kibanio changu kisije kikawa katika hali ya kujikunja kunja. Na by the way, rasta ambazo natumia ni fupi, ni rasta fupi. Kwa nitachukua uzi, naomba nifungie hapa. Nitachukua uzi nitafunga sehemu ya ndani hapa. Nitafunga hapa ili rasta yangu ikae vizuri, niwe comfortable katika wakati wa kuja kugeuza rasta yangu. Jamani, so simama nifungie hivyo itaonekana kweli. Kwa hiyo nitafunga hapa vizuri kabisa. Sorry. Nitafunga tena. Ongeza pia uzi mami.
Uzi mdogo.
Mamilo, mamilo.
Tuongeze.
I think inatosha. Kwa hiyo nikishafunga hivi kitambaa changu rasta yangu itakuwa hivi. Kwa hiyo nitakachofanya nitaigeuza ile rasta just like this. Kwa hiyo nikishaigeuza nitaichana ili kufunika sehemu ambayo rasta yangu haijafika vizuri.
Kwa nitachana kama hivi. Na ninapokigeuza hivi na maana ndo tunapata round ya katikati. Kama unavyoona kioo changu hapa katikati kama kimebonyea hivi. Kwa ndo tunapata hiyo round ya katikati. By the way, nilitengeneza nilitumia rangi mbili, nilitumia nyekundu ambayo ni just like maroon, nikatumia na black. Ila leo nitatengeneza kibanio ambacho ni cha rangi moja ambayo ni nyeusi tupu. Lakini baadaye next video naweza nikakutengenezea kibanio kingine ambacho nitakuwa nimetumia rasta mbili na kukigawanya kikae vizuri. Kwa hiyo nimechana rasta yangu ili ikae vizuri kama hivi. Wow, very amazing, so sweet. Umeona? Kwa hiyo kinakaa hivi. Nice. Kwa hiyo nikishakiweka hivi, maana kitakachofuatia kitu kingine, make sure unalinganisha kwanza kibanio chako kiwe kimekaa vizuri, yani kiwe comfortable, kiwe fit vizuri, alafu tutakuja tutafunga upande wa chini huko. Ila kabla ya kufunga, ndo maana by the way katika vifaa nilionyesha kuna gel. Tutapaka gel ili hizi nywele zikae vizuri kabisa. Gel, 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 mama, fungulia tu. Na nitatumia ni soft free. Yeah, soft free gel. Kwa nitatumia kupaka hivi. Yani it's just like simple, simple kabisa, sio vitu vigumu kwa sababu nilikuahidi vitu rahisi na vya muhimu katika YouTube channel hii. Ndio maana kwenda kuonyesha zile njia ambazo ni rahisi kabisa. Kwa hiyo tutafunga upande wa chini. Na kidogo tu. Kwa hiyo tutafunga upande wa chini. Lakini pia kwa mahitaji ya vibanio vyetu utavipata kwa bei nafuu zaidi. Unaweza ukanipigia simu kwa wanaohitaji jumla na rejareja, pia tunauza kwa bei rahisi kabisa. Yes. Kwa hiyo oh my God. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kufunga kibanio, kama unavyoona kibanio changu tayari kimeshakuwa na muonekano, kidoti changu kinaonekana. Ila je, ni namna gani tunakwenda kumalizia hizi finishing ili kuondoa hizi rasta ambazo zipo huko? Kwa hiyo kitu ambacho nitafanya, nitakwenda kuzisuka hizi nywele huko. Nitasuka nywele tatu tu. Nitasuka kama navyosuka butu kawaida. Shika hivi jamani. Inuka kidogo. Kwa hiyo nitasuka tu kawaida. Na nasuka kwa sababu end of the day nitakuja kushona, ili ninaposhona kibanio changu niwe comfortable. Nasuka kama na mtu anavyosuka tu vitunguu. Lakini pia nilikwambia kama you feel like unafaidika na YouTube channel hii, please show love guys. Like, share, comment, subscribe. Show love, appreciate. Yes. Kwa nitasuka kama hivi. Kwa nitaendelea kusuka. Nilikwambia nitasuka tu nywele tatu sababu nataka nizishone hizi. Yes. Just like this. Kwa nini ninachofanya, Ndani kama unakumbuka mwanzo kabisa, mwanzo tuliweka kopo hapa ndani, ndio maana hata nikibonyeza kidoti changu kina uwezo wa kubonyea. Kwa hiyo nitachofanya hizi, nitabonyeza afu nitaziingiza kwa ndani kama hivi, alafu nitashona ili kibonyezi changu kiwe comfortable. Kwa nitakachofanya nitashona hizi rasta kwa sije zinaonekana. Nitashona vizuri kabisa. Naomba sindano kubwa. Kwa baada hapo nitachukua sindano kubwa ili nikitunga uzi hapa upite mpaka upande wa juu kabisa wa kidoti changu.
Nitunge uzi.
Just like this. Oh my goodness.
Jamani.
Utungiki. Na kidoti unaweza ukaongeza ukubwa kadri unavyotaka au ukapunguza kadri unavyotaka. Mimi nataka hichi kikubwa sababu ninapobana nywele zangu nikikiweka kichwani kinakuwa like so sweet. Kama unavyokiona hicho kimenikaa tu vizuri. Na nikukumbushe tu unaweza ukatumia kwa nywele zote, ziwe natural, ziwe ambazo sio natural. Vibanio vyetu kwa kweli havibagui.
Kisuka.
Ukisuka, kwa mfano mimi nimesuka upande wa nyuma, nimesuka kama hivi, upande wa mbele nimebana.
Kilimanjaro.
Kwanza tufanye napitisha uzi hapa katikati, unakuja unatokea juu huko. Kwanza kwa ikitokea huku napitisha huku katikati katikati, kwa sababu ndani tuna kidoti, kwa hiyo uzi utakuja utaingia na kwenye kidoti pia. Na nashona hivi ili hata kidoti kisiwe rahisi kuharibika. Kidoti hicho unaweza ukatumia muda mrefu kabisa kwa bei nafuu kabisa. Kwa baada hapo nitaendelea kukichana ili kikae vizuri.
Unapotengeneza hakikisha round yako ina balance vizuri. Kwa hiyo nikishafanya hivi, wow, nice one. Kwa hiyo nikishafanya hivi, step ambayo inafuatia, huku ni upande wa juu wa kidoti changu, huku ni upande wa chini wa kidoti changu. Kwa hiyo step inayofuatia nitakwenda kuchukua kofia yangu hii. Nitakachofanya nitaifungua vizuri. Pia ina vidoti vidoti, ina vitundu vitundu kama hivi. Kwa nitakachofanya hii kofia nitakwenda kuishonea upande wa chini wa kidoti changu. Kwa nitaiweka hapa na shona hivi ili kuziba kuziba I mean zile nywele ambazo zilikuwa zimekaa kwa upande wa chini kabisa. Nitashona hivi. Kwa baada hapo nakata tu kawaida. Na huu ndo muonekano halisi wa kidoti changu. Kidoti by the way kimesha kamilika, ila kwa sababu tunataka kidoti kiwe kimekamilika zaidi, tutakuwa na chupio zetu ambazo ni tutatumia chupio za kawaida, au kama utakuwa na kibanio kingine chochote, nikiwa namaanisha kwa ajili ya kutungia chupio zetu. Kwa nitakachofanya, hizi chupio nitazivalishia upande wa ndani wa kidoti changu hivi. Kwa hiyo sorry guys. Kwa hiyo nitakachokifanya nitazivalishia hizi chupio upande wa ndani. Ina maana kama mtu anakuja kubana kichwani, moja kwa moja anavalishia tu chupio kwenye nywele yake na kwenye kidoti chetu. Ila kama rasta zako zitakuwa zimeinuka inuka, unaweza ukapruni au ukapaka tena gel juu. Yeah, kama hivi. Na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho wa kidoti chetu kwa njia rahisi kabisa. Lakini pia asante kwa wewe ambaye umetizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia unaendelea kufuatilia mafunzo yetu kupitia YouTube channel hii. Na nikukumbushe tu, YouTube channel hii utaendelea kujifunza vitu vingi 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 sana kuhusiana na swala zima la urembo. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia unaweza ukanifuatilia Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Kwa wale ambao watatengeneza video kama hivi, please make sure una share na mimi kile ambacho umekifanya. Ni WhatsApp number 0657292650. Lakini pia kama kuna mahali ambapo you feel like hujaelewa au unahitaji kuelewa zaidi, Nitafute kwa namba hizo bila hiana, I'm going to share with you. So see you next video guys and bye bye. I love you. Sasa baada ya kibanio chetu, kidoti chetu kukamilika, mimi nitakwenda kukuonyesha ni jinsi gani naweka kidoti hichi. So ili kumalizia video hii yetu, endelea kutizama video hii. Kwa nitakachofanya nitatoa kibanio changu hichi. Hii ni rasta tu by the way, nimesuka tu ya kawaida. Kwa nitatoa kibanio chetu kama hivi, na nywele zangu kama unavyoona nimebana tu katikati, upande wa nyuma nimesuka, zinaonekana.
Nyanyua kidogo kichwa.
Upande wa nyuma nimesuka just like this, upande wa mbele hivi. Kwa lakini unaweza ukaamua ukabana tu nywele zako zote kama hivyo.
Moja kwa moja.
Kwa nitakachofanya mimi nitakwenda kuweka kibanio changu. Kwa hiyo nitachukua chupi zangu nitabanishia. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza rangi tofauti tofauti. By the way, system ni hii. Lakini pia unaweza ukabadilisha design ukatengeneza kidoti, lakini kidoti cha kusuka, kidoti yani kikawa cha style tofauti tofauti. Ila kama you have no idea, endelea kutune YouTube channel hii. Kwa baada hapo nitachukua ile rasta yangu nitaifungia hapo. Oh, very nice. Yes. Na huu ndo utakuwa muonekano wangu wa mwisho kabisa, na kibanio hichi tumetengeneza hapa hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So kwa wale wanafunzi wangu kupitia YouTube channel hii, please, nawe pia unaweza ukatengeneza kama nilivyotengeneza mimi na ukaendelea kunipostia, tukaendelea kushare vitu vya tofauti tofauti. Mimi jina langu ni Farida Othman. So see you next video guys and bye bye.